Kusudio la mshikamano na ukumbusho, chama cha mawakili nchini kimefanya maandamano ya amani kuanzia mahakama ya juu hadi mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.
Wakili msilale.
Hii ni kampeni ya kila mwaka kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu na haja ya kupata haki na usawa.
You cannot be harassing advocates when they go to represent their clients, to see their clients, whether it is in the prisons, whether it's in the police stations, and then they are subsequently arrested, sometimes under very false accusations. We are calling that out. We are saying no, we are actually discharging our duties. Why should we be arrested for that?
Mawakili nchini wamekashifu vikali kudhalilishwa na maafisa wa polisi wakitekeleza majukumu yao na sasa wanahofia maisha yao.
Tunaomba Wakenya, tunaomba kila mtu, every stakeholder, every member of this world, of this country, of this society. The moment we allow anybody to be harassed in the line of duty, advocates who are supposed to stand with Kenyans, who are supposed to represent us, who are supposed to advocate for our rights, tukikubali harassment of advocates, tutakuwa tumekubali kuvunja all institutions of justice, tutakuwa tumeruhusu anarchy.
Ili kupunguza dhulma za mauaji, mkurugenzi wa asasi ya kimataifa ya haki IJM Andy Griffiths amependekeza kesi zinazowakabili vyombo vya usalama na mauaji ya kiholela ziharakishwe kuamuliwa.
In Kenya, there is sometimes an excessive use of violence. This cannot happen, and it is so important to protect those who want to do their job.
Wakati huo huo, familia ya wakili Willie Kimani aliangamizwa mwaka 2016 imeungana na chama cha mawakili nchini kufunga faili yake mbele ya majaji watano. Sasa marehemu Kimani ameondolewa rasmi kwenye orodha ya mawakili baada ya kesi ya mauaji yake kukamilika mapema mwaka huu.
Bado mapambano, mapambano, mapambano.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.